Amina. Na kabla sijasoma neno la Mungu, ningewasalimu kwanza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo kabisa salamu yangu mnaipokea ama sijui? Nikisema na wasalimu kwa jina la Yesu, inawezekana kuna wale ni kama vile kuna wale hawapendi salamu yangu.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes, amen.
Na nikisema upige makofi, inamaanisha kuna makofi ambayo unaweza kumpigia mtu mwingine, chef de quartier, kuna mwingine president, lakini yeye anapitaka. Lakini tuna mfalme wa milele na milele ambaye tunaposema jina la Bwana Yesu lisifiwe. Kwa nini unaogopa? Ama unamdharau ama unadharau madaraka zake? Nasema na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hiyo ndiyo chakula chake na kula. Sawa, acha tuende kwa muda msomaji. Ningetaka msomaji mzuri. Kuna wakati mmoja nilikuwa hapa msomaji akakuwa na katakata pana. Mimi nahubiri kama mwalimu na ninaenda nataka niende kwa ritmu ya mzuri. Nataka msomaji anayejua kusoma vizuri anisomee katika Injili ili kama vile ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura ni 7:1 hadi 10.
Injili ya Luka Mtakatifu kama ilivyoandikwa, Luka sura 7 mstari wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. 2. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyependwa sana. 3. Aliposikia habari ya Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake. 4. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana, wakasema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana alipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. 6. Basi Yesu akaenda pamoja nao, hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. 7. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sisema neno tu, sema neno tu, na mtumwa wangu atapona. 8. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. 9. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa kama na hii. 10.
Hapana, asante sana.
Amen.
Hapo ndio nitafuta nimalizie pale.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumza kuhusu tena yetu, tunazungumza unyenyekevu. Unyenyekevu. Ambia mwenzako, jirani yako, tunazungumza unyenyekevu. Na kabla hatujazungumza unyenyekevu, kama vile tungesema, maana unyenyekevu ni upole, ni utu wema, ni neema, ni utulivu. Hiyo ndiyo tu. Lakini kabla tutaingia katika neno, wacha tuzungumze kidogo tu kuhusu huyu mtumishi ama mwandishi Luka aliyeandika hii Injili. Huyu alikuwa mtu, alikuwa daktari na wala hajatembea na Yesu wala hakutumika na Yesu. Lakini kazi ile ilishangaza na anaitwa miongoni mwa wengine wale waandishi wa Injili ni mwandishi mzuri sana. Wataalamu wanasema ya kuwa wa Biblia ya kuwa ni mwandishi ambaye aliandika maandiko yake vizuri sana, soigneusement. Yaani mwandiko wake ama dissertation yake ilikuwa bien écrite, na akitumia punctuation nzuri na kipanga maandiko yake vizuri.
Ijapo atatembea na Yesu, na inasemekana ya kuwa maneno aliyoyachukua kuandika mambo ya Yesu alichukua kwa mama yake ya Yesu, Maria. Na ndio maana unakuta katika Injili yeye mwenyewe ndiye anaandika kutembea kwa Maria kwa Elizabeth kama vile shangazi yake, yeye ndiyo aliandika hayo maneno na kaandika. Sasa tunafika kwa namna ya kusema hilo neno la unyenyekevu na huyu afisa. Huyu afisa nilipoona nikasoma hii andiko yake, nikaona ya kuwa huyu afisa alikuwa na hali tofauti ambayo inaweza ikashangaza kila binadamu. Mtu kwanza ukiangalia hali yake bila kutapwa na Wayahudi ama wakuu wa hekalu, alikuwa kwanza na hali ambazo zingesababisha ajivune. Sababu kwanza alikuwa mtawala, afisa wa jeshi. Pili, alikuwa katika jeshi la ukoloni ambalo lilikuwa lina kolonize Wayahudi. Sasa alikuwa na sheria ya kujivuna. Tatu, alikuwa na pesa. Il avait la monnaie. Les comptes 56, les comptes 57, tunajua hiyo mambo waliofanya comptabilité kwetu. Ukisikia mtu anasema il a les comptes 56, 57, c'est-à-dire il a de la monnaie. Na kama mtu ana pesa, ana haki ya kujivuna, si ndio? Na hata padiri mmoja akasema Kongo ya kuwa Mzihiro akasema eti le succès et le pouvoir rendent l'homme orgueilleux. Mais quand il s'évapore, il disparaisse, l'homme devient humble et honteux. Inamaanisha wakati unapata pesa, una madaraka, utajiinua. Lakini zinapopotea unaonekana wahai na unaonekana aibu. Na Wafaransa tena wakasema eti plus on monte, plus la chute est grave. Yaani unapopanda zaidi, unapoanguka, si mimi napanda hapa, ninapoanguka nitaumia, lakini yule anaanguka pale hataumia kama mimi, si ndio? Hiyo ndio maisha. Lakini huyu mtu yeye ambaye alikuwa na pesa hakuweza kujivuna kwa sababu ya madaraka yake. Na huyu afisa amenishangaza sana kwa maneno wake. Huyu afisa anasikia habari za Yesu, Yesu akielekea Kapernaumu, kama vile mlivyosikia andiko, akatuma mtu aende kumwambia Yesu ya kuwa na mtumishi, na andiko linasema kuwa alipenda huyo mtumishi wake. Alikuwa na mtumishi ambaye alimpenda, na akaitisha watu wamwambie Yesu ya kuwa kuna mgonjwa ambaye ni mtumishi wake, naye anagonjwa sana, inatakiwa aje ili aweze akamponya. Lakini Yesu alipopata hizo habari na waliompelekea habari, kama vile wakuu wa hekalu wa Yahudi, wakaanza kutapa yeye mwenyewe, wakasema huyu ni mtu mzuri, anaishi na sisi vizuri, anatupenda, anapenda taifa letu, pia alifanya jambo kuu, kujenga hekalu. Sasa alikuwa na pesa kweli? Mtu mmoja ajenge hekalu kama hili. Nikiuliza pesa ambazo zimejenga hii hekalu, sijui kama mchungaji anaweza kukumbuka bajeti yake. Lakini mtu mmoja aseme tu kama nitajenga. Sasa alikuwa na sheria ya kujivuna. Sasa alikuwa na pesa. Lakini kitu kilichoshangaza katika hali ya watu kumtambua ya kuwa ana upendo, amefanya anastahili kutendewa hilo, yeye Yesu anaelekea sasa kwenda, si walimwombea rekete kwa Yesu, si ndio? Si wale wa viongozi wa kanisa walimwombea. Mnifuate vizuri. Nataka mtu anifuatilie ili ujue kwa nini tunafundisha. Unajua kuna watu wengine wanaingia kanisani lakini unapomuuliza walihubiri nini, hawatasema, hawatatambua ni nini. Mchapie kwanza makofi Yesu Kristo, nione kama mko pamoja na mimi. Mnanifuata? Na sasa watu wanaelekea kumponya huyo mgonjwa, na alipofika njiani Yesu huyo afisa akatuma rafiki yake, nenda mwambie ya kuwa mimi sistahili Bwana ingie ndani ya nyumba yangu. Alikuwa waajabu. Na unasikia ya kuwa watu wamemtaka ya kuwa anastahili, lakini naye akajidharau ya kusema ya kuwa mimi sistahili Bwana aingie nyumbani mwangu, kwa sababu nina watu ambao ninawaongoza, ninapowapatia oda, nenda huko jeshi, Kaporale Masirubu, Preza Chef, tunakuta. Si ndio? Kwetu Kongo tunajua jinsi walikuwa wanaita sisi ambao tuliishi wakati wa Mobutu. Kaporale tena, Preza Chef na heshima mingi. Nenda huko, anaenda. Kaporale nani? Preza Chef, nenda huko. Akasema jinsi mimi ninaongoza kikundi yangu, jinsi ninavyoambia watu waelekee ama ninapowatuma, ninajua ya kuwa na wewe pia una uwezo wa kuhamakia magonjwa hata kama hutagusa mgonjwa. Mtapia huyo makofi wa ndugu. Akamtapa akasema ya kuwa mimi haijalishi watu kwanza viongozi wa hekalu wa Yahudi walisema ya kuwa nastahili, lakini yeye akajidharau. Na hapo ndipo tuna shida kama vile Wakristo kujiinua. Kutapwa katika hali yoyote, hata katika karama, unajitapia karama yako. Haujui ya kuwa ile ambayo nayo ni neema ya Yesu Kristo. Na yeye akasema tena ya kuwa wale ambao ninawaongoza, ninawahamakia, ninawaamuru waende, ninajua ya kuwa na wewe Kristo una mamlaka ya kuhamisha magonjwa hata kama haujagusa mgonjwa. Na Yesu akashangaa kwa ajili ya hiyo imani, ya hiyo kunyenyekea, ya hiyo kujidharau. Nilitaka nikwambie tu ya kuwa katika maisha ya wanadamu tunapata shida na wanadamu, tunapata shida katika familia zetu, tunapata shida katika uongozi, ni kwa sababu hatunyenyekei, ni kwa sababu hatuheshimiani, ni kwa sababu tunadharau wengine. Sema mchungaji mwenye angali kijana Sangali jene, ninapoangalia sura yake tunaona sie tunaanza kuwa na mistari kwa sura. Naona ni kama kijana mdogo sana kwangu, sijakudharau mtumishi. Hata Pastor Louis naye anamuitaga kama ni kijana. Tunapofika nje kwake ananiita baba, na mimi kwa uongozi ni baba yangu. Na ndiyo maana ningewaambia hata baraza, inawezekana mchungaji wenu kuna wale ambao wanamzidia miaka, lakini kusudi watumike vizuri inatakiwa kila mtu aheshimie mwenzake. Najua ya kuwa kama vile Paulo alisema, umuone mwenzako ya kuwa yeye ndiye wa sana thamani kukuzidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu, huyu afisa, kwa kujishusha sana ikamshangaza Kristo. Ndio maana ningekwambia kuna kitu ambacho naonaka miaka ambayo nilishakuwa nayo, nilishaona mambo mengi. Hata katika familia mtu anapotajirika, watu ni wakina nani ambao wanajivuna wakati maisha yamekuwa sawa katika familia? Mtanijibia nyinyi wenyewe. Wakati Mungu amebariki familia, wakati Mungu ameinua familia, entre mwanaume na mwanamke, ni nani ambaye anakuwa wa kwanza kujivuna kwa kiburi? Mseme huko tu, wamama na wababa, mseme nyinyi peke, mseme mzee alikuwa chamba watu fulani kama wanajivunaka. Unasema wanawake mama. Wanawake ndio wanajivunaka wakati maisha yamekuwa sawa. Unajua mara mingi mama unajikuta hata unafika kwa mtu mumebarikiwa, kwa sababu ameshabarikiwa, kusudi ajue kama watu wote wamebarikiwa kwa familia ama watu watambue, atamwambia mzee wake sasa, hey, baba, hii manyama bishatusumbua, si leo tungekula mizuzu. Yaani kila mtu atambue ya kuwa nyama zinajaa nyumbani. Tukule mizuzu papa, si tungekula mizuzu. Ama anadanganya wamama. Wamama ni watu wa kwanza wanajivuna wakati mibaraka imeingia katika nyumba. Lakini nakuja kukuambia katika hali yako ya kunyenyekea ndipo Mungu atakukubali. Katika hali yako ya kunyenyekea ndipo utashangaza Kristo ya kuwa mimi si kitu. Kuna mhubiri mmoja alihubiri vizuri vizuri vizuri, wakamtapa, unajua hubiri umefanya miujiza, lakini akawajibia akasema tu ya kuwa achia pale, hata shetani aliniambia hiyo sauti, lakini najua heshima na utukufu ni za Bwana. Kusimama hapa kama mzee Alfred ni Bwana, ni neema ya Kristo. Kusimama kusema neno ni Kristo ndiye alikubali. Utakapokubali ya kuwa hili ambalo nalo Kristo ndiye anayesababisha liwe liinuliwe na wewe ushuke, hapo utukufu wako. Na Paulo akasema walipomdharau watu wa Korintho wakamdharau, akawaambia mimi sina la kujitapa, nina mambo mengi, natembea na kovu kwa mwili, lakini mimi Najua katika hali ya udhaifu wangu ndipo Kristo wangu anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Inuka, shuka sana na unyenyekee ili Kristo ainuliwe ndani ya maisha yako. Na pia tukizungumza huyu mtu, huyu afisa ama miujiza ya Kristo aliyoifanya, Kristo alifanya miujiza 35 ambayo iliandikwa katika Biblia, na kuna mingine ambayo wanasema kuwa iliandikwa katika vitabu vya Hipokrifa, na hiyo haikuandikwa, haikuthaminiwa. Lakini 35 yote alifanya, ambayo aliponya kwanza wagonjwa 17, akatoa pepo 6, akafanya mazingira, akakausha mazingira, akakausha miti. Hiyo ni mazingira yote 9. Wakati mmoja alipanda kwa bahari ya Shamu, bahari inatafuta kutingizika, alishalala anafanya sambla. Unajua Kristo anafanyaga sambla, na ndio maana anapendaga tumuombe. Akajisinzilisha kwa mtumbwi. Wanafunzi wakamwambia, Bwana, mbona tunaangamia? Kwani haoni ya kuwa tunaangamia? Alisimama toka pia bahari, tetwa shati your mouth. Si ndio Waingereza mnasema bahari katulia. Na akafanya, akafufua watu watatu, mwana wa mjane wa Naini, mtoto wa Yairo na Lazaro, ukihesabia ni 35. Hiyo ndio inaandikwa katika Biblia. Lakini hata Yohana akasema eti tungehesabia miujiza ambayo alifanya, vitabu tuandike moja kwa moja miujiza, vitabu havingeenea duniani. Inamaanisha ya kuwa Kristo aliyoyafanya ni eshanjo ya miujiza, uponyaji, kufufua, kufukuza mapepo, kusimamisha bahari, inahesabiwa yote yote. Ama sijafanya hesabu nzuri. 16, 3, 20, 9, 6, 35. Miracle. Lakini hilo natafuta nikwambie tu, nikwambie dondoo. Natafuta nikwambie tu katika kubarikiwa kwako. Wewe kama vile mtumishi ama wewe kama vile binadamu hauna haki ya kujiinua sababu wewe ni udongo. Nilitafuta na maana hata ya jina ya Adamu ni nini? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 2 na verse yake ya 7 utakuta inasema ya kuwa Adamu alitoka, jina ya Adamu ilitoka kwa mavumbi ya ardhi. Ambia ndugu yako, wacha kujivuna, wewe ni mavumbi ya ardhi. Ambia jirani yako, unasikia ukimwambia utamwambia kutukana, kwani hautakufa? Wewe acha kujivuna, ni mavumbi, wewe ni mavumbi ya ardhi. Wewe ni mavumbi ya ardhi. Ndio nakutanaga Kongo, mtu alikuwa anajitapa, anasema eti akishakuwa mkubwa ndio kwetu wa Kongo nakutana. Ukimsalimia bonjour chef, anakuangalia kwanza hivi, est-ce que tu me connais? Unanijua? Wewe mwambie tu tu n'es qu'une poussière de la terre. Mwambie hivyo. Mtu akikwambia je, unanijua? Mwambie tu wewe ni mavumbi ya ardhi. Unajivuna kwa nini? Ndio ulikuwa unakuta Wakongomani. Hauna haki ya kujivuna, wewe ni mavumbi ya ardhi. Wewe ni mavumbi ya ardhi, nyenyekea mbele za Bwana ili utukufu wa Bwana wenyewe ndio uinuliwe. Simumchapia makofi tu. Yeye mwenyewe ndiye anastahili kuinuliwa katika maisha ya binadamu. Kristo mwenyewe. Ndipo maana nakutana kwa mama anapobarikiwa anakamata kanywele anafanya hivi, anaanza angalia mwenzake hivi. Anafanya hivi, anafanya hivi, anatoboa, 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 anatia kengine hivi, ndio anaanza tembea hivi. Umwambie utembee, wewe ni vumbi ya ardhi, hata kama unafanya fiera. Umwambie hata kama utajipendeza, utajivuna, utafanya, unajikamata, unajita. Kwanza wanadamu hamwangalii vizuri. Unajua kuna kitu ambacho nilisikia Mgogo anasema eti kuna uvivu wa mwanadamu kufikiri. Mwanadamu ana uvivu wa kufikiri. Mwanadamu angefikiri vizuri, angejitambua ya kuwa hana haki ya kujivuna. Mwanadamu angefikiri zaidi, angejitambua ya kuwa yeye hana haki ya kujivuna sababu yeye ni mavumbi. Na hiyo jina ya Adamu nikajikuta ya kuwa ni jina ya Kiebrania. Adamu inamaanisha vumbi ya ardhi. Sasa wewe vumbi ya ardhi juu ushavimba tu, uko unavimbishia udongo. Ukishakula nyama za mingi tumbo inavimba, Wewe unaanza kusema Kifaransa, mwisho wako ni katika vumbi. Ulishashiba tu wewe ule unaanza ongea tu hivi, wa mama ndio anataka tu kiatu, iko napiga hivi. Uima vumbi na kwanza uko nakomalishia udongo kusudi ipate vitamini ya kukula ingine udongo. Nyenyekea ili Bwana Kristo ainuliwe katika maisha yako. Nyenyekea, unyenyekee Kristo apokee sifa zako. Somaji, nisomee tena Ezekiel tuone jinsi Mungu alilaani mfalme wa Tiro akamlinganisha na mfalme. Ezekiel 28 na verse 17, tuone jinsi Mungu alisema kwa mtu ambaye amejiinua, na huyu alikuwa mfalme wa Tiro, lakini akamlinganisha na shetani. Ezekiel 28:17, tuone jinsi Mungu alisema kwa kiburi ambacho nacho mwanadamu. Ndio
Mstari wake wa 17, Biblia inasema hivi: moyo wako uliinuka kwa sababu
moyo wako uliinuka kwa sababu ya nini?
ya uzuri wako,
Ya uzuri wako.
umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
Umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Ndio
Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama.
nimekutupa chini wa kutazama.
Amen.
Kupitia mtumishi wake Ezekieli, mfalme wa Tiro. Lakini katika hali ya kiroho mfalme wa Tiro alimlinganisha na shetani. Wakati shetani alijitapa ya kuwa alijua kupiga sana miziki mbinguni, ikamsababisha kujiinua, akasema ya kuwa nitainua kiti changu mpaka mbele cha kiti cha Bwana muumba mbingu na nchi. Na ndiyo Mungu akasema ya kuwa moyo wako umekudanganya kwa uzuri wako na hekima yako itakudanganya, nitakulaza hata wafalme wakuone. Spectacle des rois. Si mnajua jinsi tunaangalia mechi ugame, yaani unajiburuta, Mungu anakuangusha kukuonesha kuwa wewe si kitu, wewe ni mavumbi, wewe ni mavumbi ya ardhi, hauna haki ya kujiinua. Huyo afisa mwenyewe aliposikia wanamtapa, kuliko kujitapa akajishusha, lakini akarudishia Bwana utukufu. Na hiyo yenyewe ya kumrudishia utukufu, mnasikia jibu inasema ya kuwa huko nyumbani yule mgonjwa, Kristo hakuingia ndani ya nyumba ya afisa, lakini kwa sababu ya kumshangaza Kristo kwa unyenyekevu wake, yule mgonjwa ambaye alikuwa ndani ya nyumba akapona, na Kristo hajamponya. Simumchapie makofi huyu Kristo wa ndugu. Simumchapie makofi. Wacha niwaambie, si kauli yangu sana. Hata nani ungenisomea tena neno ambalo katika tuzungumuze mtu ambaye aliona alijiinua katika dunia akajiinua sana. Nebukadnezar, mnamjua, alikuwa mfalme wa Babeli na dunia yote kamtambua, lakini wakati alipojiinua akasema ya kuwa Babeli, nimekujenga kwa akili zangu, nimekujenga kwa ufahamu wangu. Neno linasema ya kuwa Nebukadneza ngale anasema hilo neno, Mungu akamrudisha na akageuza mazingira yake. Somaji some, mtasoma mengi. Tuende tu katika hali ya kujua yule afisa alijiinua.
Yes.
Nebukadneza yeye akajiinua. Alipojiinua, tusikie cha mtema kuni alipata 4:30 hadi 33 ya kitabu cha Danieli. Tusikie habari za Nebukadneza ambaye alikuwa mfalme katika dunia. Alikuwa puissance kama leo Amerika leo ni puissance ya dunia. Babeli kwa muda huo ilikuwa kama vile Etazini ya Amerika.
Ndio.
Kitabu cha Danieli
Kitabu cha Danieli sura 4 na mstari wake wa 30, Biblia inasema hivi:
30. Ndiyo.
Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa ulioujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili
Ndiyo. Hapo sasa ndio kwenye alikosea. Tumishi, Utakapoona ya kuwa kuna jambo umefanya hata katika huduma yako, utakapoona ya kuwa mambo yamekuwa mazuri, usijiinue, lakini umrudishie Bwana utukufu.
Yes. Ndio. Haleluya. Amen.
Nebukadneza kaangalia Babeli ilikuwa ilijengewa vizuri. Wataalamu wanasema kuwa Babeli ilikuwa kubwa kama vile kwa leo mji wa Paris, kapitali ya France, ilikuwa kubwa. Na lakini sasa akaizungusha na fensi yote. Na alipomaliza kujenga na fensi, akaweka tena na buza hii mavi ya ng'ombe, sisi tunajua jinsi nafanyaga mbolea. Watu ambao waliishi kwa vijiji, mavi ya ng'ombe wanaishi kama wanatafuta kulima, wakaweka hapo na wakakamata maua wakapanda kwa ukuta. Hata watu wa Babeli wote walikuwa wanapumua maua ya mji ya hiyo maua, pumzi ya hiyo maua. Lakini sasa kwa sababu Mungu alikuwa alimwambia kupita ndoto, kumuonesha mti ambao utapanda na ndege zitakuwa chini ya mti na zote zitaangalia, lakini atasikia sauti ya kuwa itakatika. Hizo habari atazungumza. Daniel akamwambia ya kuwa umejiinua, lakini Mungu atakutupa katika mti, katika msitu muda wa miaka 7. Na Nebukadnezari angali anajitapa. Endelea pale mtumishi, tusikie cha mtema kuni kwa sababu ya kujivuna kwa Nebukadnezari.
Ndio.
Hakumrudishia Mungu utukufu.
Kwa uwezo wa nguvu zangu ili uwe utukufu wa enzi yangu.
Akajitapa, si mimi nimekufanya Nebukadnezari ili uwe utukufu.
Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa chake mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako.
Usikie miujiza ya Mungu.
32, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. 33 inasema saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa. Haleluya! Likampata Nebukadneza, alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulilowa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakuwa zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. 34 na mwisho inasema, amen.
Hapana, achia pale mtumishi. Sasa Nebukadneza tunajua habari zake, tulishazungumza jinsi alijenga mji, lakini siku moja asubuhi, ili neno la Bwana litimilike kwa kiburi chake, akasimama nje akaangalia. Kama vile tulisema watu wanaangalia kamari, wanaangalia utajiri, wanaangalia kitu walioifanya. Mtumishi ama wa reverend wanaangalia, nimejenga kanisa langu, nimefanya hivi, nimefanya hivi, ni kwa akili zangu, nimejenga Babeli, si kwa akili zangu. Neno linasema ya kuwa ni hilo neno hajatoka katika midomo wala hajafunga midomo. Hapo hapo akaelekezwa msituni na akabaki hapo muda wa miaka 7. Mungu ni wa ajabu wa ndugu. Ukitaka umtapie makofi iko tu Mungu. Ukitaka usimpigie ni Mungu tu. Simpigie makofi. Hatuwezi tukambembeleza, ni wa ajabu. Umpigie makofi kwa sababu anastahili sifa. Mungu ni wa ajabu wa ndugu. Tunaposema hivi, Mungu ni wa ajabu. Fikiria katika mji wa Babeli miaka 7, wake zake, si mnajua wafalme walikuwa poligame, wake wengi, si ndio? Inasemekana ya kuwa kwa hiyo muda wa miaka 7 wake zake wote hawakutambua ya kuwa mfalme hakuwaki tena. Inaeleweka? Muda wa miaka 7 wake zake, watoto zake, waministri wote, wagavana wote, nchi mzima haikujua ya kuwa rais alishakapotea. Muda wa miaka 7. Sasa mimi najiulizaka, wenzetu ambao wanaoa wanawake wengi tunasema wanalaka jaa, sababu anasema huko atakula kwa salikula kwa mke wake. Mwingine anasema salikula kwa mke wake.
Lakini sasa wote wakafanya miaka 7 bila kutambua ya kuwa mzee hakuwahi tena. Wamama ambao wanasikiaga wivu ambao ni wa poligami, wanaishi katika ulimwengu wa poligami. Sana jua ya kuwa siku zangu zilikuwa 5, alifanya wiki moja huko, wiki 3 huko. Lakini wiki moja, wiki 2, mwezi naisha, mzee haiko. Mwaka naisha, mzee haiko. Mwaka wa pili mzee haiko bila kutambua. Mwaka wa tatu mzee haiko bila kutambua. Mwaka wa 4 mzee haiko bila kutambua. Mumchapia makofi. Ni waajabu. Mzee haiko muda wa miaka 7. Guvernema mzima katika Babeli, nao wa premier ministre, nao wa gavana, nao wa nani, hawakujua. Kutambua ya kuwa mfalme Nebukadnezar alipotea. Siku alirudia ndipo waliangalia, siku aliweza kasinye. Kusudi watambue ya kuwa inapita miaka 7, ndipo wakaingia katika vitabu vyake alisaini. Wakaangalia, inapita miaka 7 tangia mfalme hayupo. Hawakujua. Ndipo waliangalia katika kitabu wakatambua ya kuwa mfalme alipotea na kuwa miaka 7 ndipo anarudia. Ukishuka huko chini pale mtumishi alitafuta kusema, ndipo sasa akamrudishia Mungu utukufu na yeye kujua ya kuwa Mungu anastahili. Mfalme Nebukadnezar ndiye mfalme wa kwanza ambaye alipigwa cha mtema kuni, lakini akasema ya kuwa Mungu ni Mungu wa miungu, anastahili sifa na shukurani, wala hakuna mwingine Mungu aliyokuwa kama na yeye.
Haleluya. Yesu, haleluya. Amen.
Mfalme Nebukadnezar yeye mwenyewe alitambua. Lakini kuna mwingine yeye hakupata bahati. Mnamjua Herode? Si mnamjua Herode? Si mnajua habari zake? Siku moja anasoma diskuru, watu wanasema makofi, huyu ni mwana wa Mungu kabisa. Kofi moja tu na minyoko wa mwili, ndio mtu mwenyewe alikufaga mdunia bila kuzikwa. Herode. Wakikuuliza tu nani mwalikufaga na hakuzikwa, kulogota logota maminyo pale pale ni Mungu. Ni kwa sababu alikosa ufalme wa Mungu. Alisoma diskuru mzuri sana, watu wanasifu, wanampigia makofi. Walipompigia makofi wakasema huyu ni mwana wa Mungu. Malaika, Biblia inasema kuwa malaika akaja akampiga kofi moja tu na haikuonekanaga. Tunasema kofi hatujui kama ni kofi, kama ni konzi, kama ni pumuzi hatujui. Kama ni konzi, kama ni pumuzi hatujui aliyompiga. Herode minyo ndio mtu wa kwanza alikufaga na hakuzikwa ni Herode. Nebukadnezar aliporudia ndipo alimrudishia Mungu sifa. Ndiyo maana ningekwambia ndugu yangu, ikiwa unataka kuishi maisha ya kukubaliwa na Mungu, nyenyekea mbele za Mungu. Nyenyekea hata mbele za viongozi vyako. Najua mara mingi mimi naonaka vita vinakuwaga hata katika baraza, ni kwa sababu watu hawajui kwa nini wanatafuta nini. Ukiona vita iko katika hao wanaume wanapigana makofi, ni kwa sababu hawajui ni nini wanatafuta. Ukiona pale wanapigana mangumi, nasikia wakati mmoja Kongo ilifika wakati mmoja watumishi wakasema sasa mtu anaweza kamvula koti kwanza tupigane makofi, wakavua kwanza mangumi. Hawakujua nini wanalitafuta. Hawakujua ya kuwa ilibidi wanyenyekee mbele za Bwana ili Bwana ainuliwe katika maisha yao. Nyenyekea ili Bwana aweze akainuliwe katika maisha yao. Somee neno la mwisho tena tusikie jinsi Yesu Kristo alisema tunatakiwa tuishi. Tumalizie pale. Nimechukua muda mrefu ama
Uko sawa?
soma pale mtumishi.
Wapi?
Injili kama vile ilivyoandikwa na Mathayo 11:29. Tusikie jinsi Yesu alisema. Tusikie jinsi Yesu alisema. Nira yangu.
Mathayo 11:29.
Na 9 hadi 30 tuone jinsi
Biblia inasema hivi: jitieni nira yangu,
anasema ya kuwa jitieni nira yangu. Nira kwa Kiswahili nyingine ni ngata, kwetu tunasemaga hiyo tunabeba kwa kichwa. Eti tujitie ile ngata ya Yesu. Soma mtumishi.
mjifunze kwangu,
Eti
mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu. Nakwambia wewe ujifunze, ambia tu jirani yako, umwambie mwenyewe kwa karibu yako, jitie nira ya Yesu, ujifunze kwake.
Yes.
Ambia jirani yako tu, simwambie jifunze kwa Kristo, uchukue nira yake.
Jifunze kwa Yesu. Haleluya. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu
Mimi ni mpole na mnyenyekevu.
wa moyo.
Asijasikia pale mtumishi.
Ama urudilie pale.
Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu, mpole na ni mnyenyekevu wa moyo.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Na nini?
Na nyinyi mtapata raha nafsini mwenu.
Aha, eti mnapojitia nira ya Kristo, mnapojifunza kwake, mnapokuwa wapole na mioyo minyenyekevu, mtakuwa na raha kwa sababu mmemuiga Kristo.
Haleluya.
Mumchapie makofi.
Yes. Kwa maana nira yangu ni laini.
Kwa maana nira yangu ni laini, haiko kilo. Nira ya Yesu inakuwa kama vile kamshwari tu. Anaendaga kila mambo, unafika kila wakati. Unajua kuchukua nira ni wakati unaweza fika mtu anakukuta njiani, anakuchapa kofi. Lakini unalia, unamwambia Kristo, kwa sababu ya heshima yako, acha tunipigwe kwa sababu na wewe ulipigwa kwa sababu yangu. Unakubali madharau. Eti kwa sababu nira yangu ni laini.
Ndio. Na mzigo wangu ni mwepesi. Amen.
Na mzigo wangu ni mwepesi. Kristo anaenda na mzigo mwepesi wa ndugu. Mumchapie tu makofi. Kristo pale kwa msalaba ilifika wanampiga makofi, wanamchapa, wanamtemea mate, wanamvika miiba, wanafanya kila kitu, wanamtukana. Lakini kwa sababu alikuwa na nira iliyokuwa rahisi, iliyokuwa nyepesi, alikuwa mpole. Lengo lake ilikuwa ni kukupata wewe na mimi ili tuweze tukatamka neno lake. Ndio maana ningekwambia ndugu yangu, mtumishi, Mkristo, mjakazi, kusudi uwe unakamilika mbele za Kristo, inatakiwa uwe mnyenyekevu na uchukue nira, kwa sababu unajua lile ambalo analibeba. Kwetu walisemaka eti mwenye anabeba mayai apigana, si ndio? Hiyo wanasemaka hivyo. Mwenye anabeba mayai apiganaki, anaenda kwa sababu anajua kuna mayai ninabeba kwa kichwa changu, na mimi nabeba nira ya Kristo ambayo ni ya thamani, hata wanichokoze mimi nabeba nira ya Kristo na niko mpole na niko mnyenyekevu, ili niwe na nira iliyokuwa nyepesi na nimfanane Kristo. Tulisema hivyo mara mingi kwetu. Una thamani kama Mkristo uliyekubali hii njia ya Kristo ambayo Paulo akasema ya kuwa niliponyenyekea mimi, akiwaandikia Wakorintho wa pili kwa kitabu cha Wakorintho, wanawaambia aliposikia habari wanamdharau, wanasema ya kuwa ni wa uongo, wanasema wengine kanisani, wanasema eti katika kanisa kuna wale wanamwabudu Apolo, wengine wanamwabudu Paulo, wengine wanamwabudu Kristo, wengine wanasema tuko wa Kristo, hatujui nani tunamwabudu. Paulo akipatikana katika mji wa Efeso akawaandikia hiyo barua, akawaambia ya kuwa Kristo hajakabulika. Na mimi Paulo na Apolo na nyinyi, hakuna yule aliyebeba nira ya kuchukua msalaba ili aweze akachukua dhambi za ulimwengu, ni Kristo mwenyewe. Na ndio maana niliwaambia hata kwa baraza, siku mtaona mtumishi anaanza kukutana na mwenzake, hajajua ya kuwa anachukua nira iliyokuwa laini na mzigo wake ni mwepesi. Hiyo inamaanisha ya kuwa Paulo alipowaandikia hao Wakorintho walipokabulika katika kanisa, wamoja wanafanya hili, wanaabudu, wanasema mimi ni wa Apolo. Na hapa hata katika kanisa hili mkisikia mmoja wanasema mimi niko wa Boni, mimi ni wa mchungaji, mimi ni wa lisansie, mimi ni wa Baluko. Akikwambia hivyo wewe kama ulijua hizo habari, ukitaka umwambie kama ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, sijafia kanisa. Kuna yule alijitoa ili mimi na wewe tufanye hii gurudumu, na huyo ni Yesu Kristo.
Amen.
Tumchapie makofi wa ndugu huyo mwenyewe tu.
Yes.
Tuishi tu tukichukua nira iliyokuwa laini na mzigo mwepesi, iwe tuwe na furaha. Na hiyo tu. Hata katika unyumba wa mama, acha niwaambie siri moja. Unajua shida tunakuwa nayo na baba. Niwaambie siri, mimi niko mzee, si ya kwanza, sina miaka michache. Kama mnajuaga shida mnakuwa nayo na wababa hawa wenzetu, na mimi niko miongoni mwao. Siri moja tu yenye tunafiaga ni heshima. Nasema nini? Ndio tunakufiaga tu sie baba. Ukisikia mwanaume anaweza sema katika nyumba, ama haikwagi mimi ndio shefu wa hii nyumba. Ujue kuwa alishaona kama ushefu wake Ulishaenda, ulishapotea. Hakuna kitu kingine ukitaka. Na ama mimi kuna wakati mimi najiulizaka, ama ni wakati yenye ni kwa sababu anaanza kuita kwa majina. Sana niita mbele ya watoto wake. Papa Alfred, siku hiyo huko na wewe. Baba wa imani alikuwa anaitwa, Sara alikuwa anamuita Bwana wangu. Bwana wangu. Sara alimuita Bwana wangu. Na hiyo ndiyo shida tunakuwa nayo. Ukinipatia heshima basi na franga zote utazimaliza mfuko wangu. Lakini wamama mara nyingi unajikuta kama baba anakuja kwa mpango hana kitu, papa anakuja. Alileta nini? Anakuja hana kitu. Sangekuja tu. Baba bwana wako angekuja tu. Presence yako yenyewe yake yenyewe haikwambia kama ni usamani. Yaani unataka tu kila siku akuwe na sashe, kila siku akuja na kuemelea ndipo mheshimiwa. Wamama ninawaambia siri yetu, kama sisi wa baba hakuna kitu ingine tunafiaka na nyinyi, ni heshima. Na wamama na sisi hawa ndio watu wenyewe wanakuwa très simple na gérer les femmes. Kuja tu mlupango uite tu. Watoto wanakuja na ndazi. Unaona anakuja na furahi na unafika kwake sheri. Hiyo tu. Hiyo tu, fika tu kwenye iko sheri wangu. Unajua kama unakuwa mzuri sana. Unamwangalia hapo tunaurembua. Hapa anadanganyika tu kuambiwa kama anapendwa. Hiyo tu. Utaona anarembua na anasema asante papa. Anarembua hivyo tu. Sheri. Hiyo ndio siri mbili tu ninawaambia. Siri ya kwanza heshima kwa baba. Hiyo tu. Bwana kama vile niliwaambia wa imani aliitwa Bwana wangu. Si mnajua baba wa imani sisi sote. Si ni Abrahamu? Si Ibrahimu ndio baba wetu wa imani. Sara alimuita Bwana wangu hata kama alikuwa tasa, mpaka alifikiria wakati wa kujifungua alimuita Bwana wangu. Kila siku. Hapana ile hey Justin, hey Boni. We Bwana wangu ndio naita hey. Bwana wangu. Nilifika Tanzania kwa mtoto mmoja wa ndugu yangu, mtoto wa dada yangu, mimi ni mjomba yake. Tanzania niliona ni miujiza wa mama. Mngefanya tu mlipe tiketi mwende huko mjifunze jinsi wanajera kwa wanaume. Mngekuwa mnalipa tiketi. Sasa nafika wananipakulia chakula. Huyo mtoto alikuwa anaikala niko nakula na iko ananiangalia mjomba. Sikule hii mnofu nayo hii. Acha kwanza hili. Ananitoshea mwiba. Ananitoshea. Nani mwenyewe hawezi kula na apeti kama ni mke wako anakupangia hivi? Anatosha mwiba. Na iko nakuja kwenye niko anatambaa. Anatambaa, anatambaa. Anafika pale kwenye niko ndipo anaikala. Karibu mjomba. Nani mwenyewe hawezi kuwa na apeti kwa hiyo chakula wa ndugu? Na kama nakuta kama mnofu, mjomba achana kwanza na mabichwa. Ilikuwa ni hii mamikeke ya Mtanganyika. Anatosha ile kamunofu kakulala kusahani. Anakageuza hivi. Mjomba kula haka. Nakula. Kisha anamaliza mjomba. Maliza hii mjomba. Sasa kama wewe ni mke wako anakufanya hivyo, lakini wa leo, mtoto, kwani haoni baba yako amekuja kumpatia chakula? Ya. Sasa niliowaka mtoto. Unaona ukimwambia si niko na watoto wakubwa, siache wajifunzie kwangu. Kwangu ndio kwenye watoto watajifunzia, mimi baba yao. Kwangu ndio kwenye watoto wangu watajifunzia. Hata mimi niko mzee na mimi naweza nikapenda, lakini tushakapoteza hiyo upendo wa hiyo ya zamani ile ya kulikuwa tungali wa fiancé. Sisi sote tuliingiaga, ukienda kwa msichana iko kwao na iko natafuta ngana tafuta biashara. Na wewe unapiga kitoko huko na jeans yako, unapiga pale huko unapiga fiero, unafika kwao. Na huko anajiro sana anakuona naye iko na mrembua tu macho. Sangana tafuta biashara. Sasa namwambia niko ai sheri. Angalia anatafuta biashara, anarembua tu. Sawa tu, niko na kuangalia hivi tu. Hiyo maisha ya fiancé ingeendelea wandugu kama tunanenepaka sana. Na hii ndio inasababishaga hao watu hawatumikaki. Hao nyinyi lakini wamama simrudishe ile upendo wa fiancé lakini acha kwa niwaulize. Simrudishe ile upendo wa fiancé. Simrudishe. Njoo ulishazaa watoto ndio wa bibi yangu au wake zangu. Hey, siwache watoto nao wajifungie. Sasa Mtoto atajifunzia kwangu mimi baba yake. Tumchapie Bwana makofi. Hiyo tu ndio tunafiaga na nyie, hiyo tu. Heshima tu ndio hiyo ndio mnayo tu. Nenda hata nyumbani ukimwambia tu mtumishi leo Mzee Alfred kutoka njoo ushazo kusema majina. Sema tu Mzee Alfred. Sema tu Mzee Alfred. Si mshazo wako kusema majina, lakini mama wa imani alikuwa anasema bwana wangu. Umwambie bwana wangu kuja nikuoneshe mapenzi ambayo tumefundishwa. Anafika unamtangulia nyumbani, wewe ndio ulishachukua nguo. Unachukua ile kiatu yake, unafungua. Soseti unafungua. Hii koti unatosha. Hii unatosha. Unakamata mshwara unapanguza hii jasho yote. Mwambia sheri, unamaliza unakamata kamizumu lichafu, sheri. Nitanenepa na imani ya kazi yangu itaenda vizuri. Sasa kama niko na pesa angalia kama zote zitatosha. Na wababa nao kuna wengine nao wanasababishaka nao mapenzi heshima ishe. Unajua kama kuna wababa wanahesabiaga pesa mtoalete. Anatafuta emea ndipo anaenda sasa yeye ule. Na sasa anatafuta kumpatia, anachia kumeza na ndio mtakuchukulia pale mwende muemee. Sumuite sheri wako, sheri niko na pesa hapa, niko na 2000 lakini tungetaka tukule 500 leo, si ndio? 500 hii. Na hii nyingine inachunga kesho sheri wangu, si ndio? Si unamshirikisha katika pesa. Tuache pale, tusiingie mseminari ya makuple. Acha Bwana wabariki na bariki neno lake na tubariki sisi sote na aendelee na kazi yake endelee salama.
Amen.
Amina.
Hallelujah.